Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya. Waswahili wanasema hayawi hayawi mwishowe huwa. Leo tuko katika sikukuu kubwa, sikukuu kubwa ya Waislamu ambayo ni Idul Adha, Idi ambayo ni kubwa sana. Wengine wanasema mbona tunasikia sikukuu inasherekewa leo, kuna wengine wanasema kesho. Basi leo la kujuza mtazamaji na mfuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa, leo ni Idi, kesho ni Idi na kesho kutwa ni Idi. Kwa hivyo watasherehekea leo ni Idi, watakaosherehekea kesho ni Idi na kesho kutwa bado itakuwa ni Idi. So wewe ambaye unaona kama kuna hitilafu, hitilafu ni wewe, hitilafu ni wewe. Sisi Waislamu hatuna hitilafu, siku zote hizi ni za Idul Adha. Kwa hivyo sisi kama wanatwahid leo tunachinja ng'ombe hapa kwa ajili ya huyu ng'ombe anaelekea kijijini. Huyu tunampeleka katika kijiji cha Mukuru kwa Ruben, alafu kuna mwingine atachinjwa wa hapa hapa Markaz Banat Good Hope hapa South Kariobangi. Tunamuona shehe wao hapa, namuomba nisaidie na madevu. Unajua mimi kidogo sikujaliwa kuwa na devu, lakini tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wanauliza kwa nini hawajaniona kwa mtandao. Kwa kweli mimi nimekuwa mgonjwa na bado nahitaji check up muhimu sana. Kwa hivyo Waislamu, na nahitaji pesa hizi check up, nahitaji check up ambayo itanigharimu zaidi ya 100,000 na so, ndugu zangu Waislamu, mimi naomba ushirikiano wenu, naomba Hussein awasalimie kabla ya kuchinjwa huyo mnyama, maana hatutaki kuchukua damu, hatuchukui mnyama akichinjwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda salatu wassalamu ala man la nabiyya baada. Alhamdulillah, watazamaji, kile nitawaambia kwa mwaka wa pili Yusuf Dawa ambaye kwamba inajulikana kama pia Tauhid Dawa wamefika kwa mara ya pili, na kila mwaka huwa wanatuchinjia ng'ombe. Thanks kwa wale ambao kwamba wamewaamini wao wakafikisha. So amana yenyu through hawa Tauhid together with Yusuf Dawa imefika, na ng'ombe ndio huyu wa kwanza atachinjwa, ataelekea kule Mukuru kwa Ruben, maana kuna Waislamu ambao kwamba wanahitajia. Kisha ya pili itabakia katika hawa Orphans of Good Hope Markaz Banati Islamia. Letu ni kuambia Eid Mubarak, kullu naam wa antum bikhair, jazakumullahu khair.
Na nyinyi pia Idul Mubarak. Kwa hivyo mimi sina mengi ila naruhusu hiyo damu imwagike na Allah atakabalie kila ambaye amehusika na atakayehusika pia katika uchinjaji apate thawabu zake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyosema, bado tuko katika msikiti Omar bin Khattab, ndio tumeleta nyama ya udhia kidogo ambayo ni ng'ombe tuliyopata kutoka kwa Ismail Omar, nyingine tumeacha huko orphanage, na sisi tunagawa kulingana na ile kiwango ambayo tumepata. So insha Allah, kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wengi ni wamekuwa wakiuliza kwa nini siko kwa mtandao. Kama nilivyosema hapo awali, nimekuwa mgonjwa na bado ninataka kwenda check up nyingi sana, na ninahitaji support zenyu kwa sababu naelekea nikimaliza hizi shughuli nitakwenda check up hospitalini. Hali si hali. So ndugu zangu Waislamu, unajua tunapokosekana kwa mtandao kuna wengine hata hawataki kujua, lakini kuna wachache wanataka kujua kwa nini hatuko kwa mtandao. Ni hali ndio hivyo nilivyokueleza, ni maradhi, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia shifa inshallah. Kwa hivyo tumekuja kwa msikiti yetu hapa kwa ajili ya kugawa kichache Kwa wale ambao wameingia katika dini. Waafa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Watukufu wa Islam, vipenzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya mwanzo namshukuru Allah jala jalal ambaye amejalia japo kwa uchache na japo kwa mtihani tukang'ang'ana mpaka tukafika hapa tena katika msikiti huu wa Omar bin Khattab. Ndugu zangu Waislam, tumekuja tu na kichache kama tunavyosema kila wakati, kile kichache tunachopata tunashukuru. Nyama iko hapa, nyama ya ng'ombe ambayo tumeweza kuchinja huko katika Good Hope Markaz Banat Good Hope huko South ni Kariobangi. Alhamdulillah, kile ambacho utapata unashukuru, au sio Islam? Na japokuwa nasikia kuna mitihani ya hapa na pale katika maeneo haya, lakini misikiti sisi hatushindani. Katika misikiti hatufanyi mashindano, na kama ni kushindana tushindane kwa heri, kwa kufanya mambo ya heri. Hatufanyi mashindano ya oh, huyu ustadhi hafai, ni mbaya, huyu ustadhi ni mzuri. Hizo utajua mwenyewe, kwa sababu letu ni kufanya dawa, kila mmoja kwa kiwango kile amejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. So sisi hatuwezi kusema kama msikiti fulani wanapeana pengine bagi mzima ya nyama na sisi sasa tujitie stress. Ile tunapata ndio tunashukuru. Asiyeshukuru kidogo hawezi shukuru kikubwa. Hivyo ndivyo ilivyo. So mimi kwa vile tumechelewa na pia hatutaki kuwaweka sana, naomba wanaume wale ambao ustadh, unajua mwanaume ambaye sio watoto, kila mmoja umpokeze hapa mfuko wake. Kwanza nataka wanasimama wanaume tano tano, na tusifanye kama ile siku nyingine. Kuna mmoja aliumia, mmoja peke yake, lakini wengine mambo ilienda vizuri. Wanaume tano wanainuka pamoja insha Allah. Maana mimi kulingana na nilivyo maagizo yangu, unapata mfuko na unapata snacks kama kawaida. So insha Allah nataka wanaume tano tano. Ustadh, unawakabidhi kila mmoja mfuko wake wa nyama hapo, alafu nataka amili yao moja,
Watano watano ndio mnakaa.
Watano watano.
Watano. Watano wengine.
Watano wainuke. Kila mmoja ahakikishe amepewa shilingi 200. Kila mmoja ahakikishe atapata 200 yake hapa. Hiyo ni 200 mbili. Haya, amin amin sote. Haya, wengine nyama iko ya kutosha, japo kuwa ni peace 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 peace, ndivyo hivyo.
We have to share.
Mashallah.
Mashaallah. Haya, ako peke yake. Haya,
Mashallah. Wewe na ustadhi.
saa mpatie mfuko, alafu ataliona baadaye.
Keti kando. Haya, kwa mama.
Haya, kina mama
Haya,
Kwa mama, nyinyi watano.
watano watano,
Ikrum tupunguze hapa kidogo.
wakizidi tunaongezea nyama. Hii nyama yote lazima mbebe, hii nyama ni yenyu.
Simameni haraka haraka tusikimbizie wakati.
So mimi huwa nasema asiyekuwako hayuko, asiyekuwako na lake hayuko.
Ziende. Kwa maana simameni na msimame.
Eh.
Haya, wapatie watano watano.
Siende mbio mbio Basi kuna yule ametoka, nipatie huyo. Kulikuwa na mfuko mmoja huko umepatiwa nani? Hizi ni nne. Wakina nani ambao hawajapata? Wakina mama.
Nadhani wamekamilika, nadhani wamekamilika, si ndio? Watu wote wazima wamepata. Sasa rudia upatie kila moja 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 nyingine, eh?
Ongea kuna wengine kuna ambao wameenda kazi.
Sipatie wale hawajapata kwanza, ustadhi.
Sawa. Wangapi ambao hawajapata? Mko wangapi? Wanne. Kulikuwa na mmoja.
Na huyu mmoja
Mmoja, wanne.
Wakuwa watano, shika wapatie.
Watano. Sasa arrijal qawwamuna
Ala nisa.
Patia hawa moja moja. Wewe umechukua yako,
bado tutachukua. Bado ziko.
shauri yako.
Peke yako ustadh.
Hii ishie tu kwa Waislamu hapa, wale wako.
Nini?
Patia kila mama huko pia, patia kila mama, patia kila mama ustadhi, itaisha. Patia kila mama.
At least mtu ako na familia. Kule mama ako na watoto huko.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hicho ndicho ambacho tumeweza kupata kwa Idi ya leo, ndicho Allah ameturuzuku. Tushukuru kwa hicho. Hata kuna wengine ilikuwa inaonekana pengine hata hakuna lolote, ilikuwa watu hawajui kama pengine tungekuja ama hatungekuja. Hata kwa mtandao wanaotufuatilia hawajatupata tukifanya ile donation kuhusiana na Idul Adha.
Hakuna mahala tumeweka video tukiomba mbuzi wala ng'ombe, but alhamdulillah hiyo ilikuja ikiwa ya hapa, na ndivyo hivyo. Allah ndiye hutoa riziki, yeye ndiye upanga. Sisi tukipanga, yeye Mola ndiye mpangaji zaidi. Na alhamdulillah mambo mengi yanaendelea. Kwa mfano, kuna wengine hata kwa mtandao hawajajua tushatengeneza jeneza. Hatujatengeneza ati jeneza ati juu ati tukufe, japo kufa ni haki na kifo ni jambo la kawaida kwa binadamu. Kulu nafsi dhaika tilmaut, lazima kila moja atakufa. Pia tunashukuru na tunamwombea baraka yule ndugu yetu Omar ambaye ametusaidia kuongeza rufu hapa juu ya msikiti, rufu ya mabati kwa ajili ya mvua. Alhamdulillah, Mungu amlipe fi dunia wal akhirah. Na huyu ambaye alitutengenezea jeneza, jeneza hiyo imecost 22,000. Mungu amlipe, na hivi karibuni atanunua hata sada. Ndio mtu akienda hapa hakuna kusumbuana, japokuwa katika suna ni vizuri ukinunua sada yako mwenyewe, hiyo ndio suna. Lakini nani yuko tayari hapa? Hakuna mtu yuko tayari kwenda ustadhi hapa, hakuna mtu yuko tayari upande wa kwenda, hapana. Alafu pia tukimaliza shamla shamla za sikukuu tunakuja kuanzisha ujenzi wa madarasa hapa mbele. Takbir! Unajua pamekuwa na wizi pia wa mawe, hii iko hapa kidogo ambayo tulipewa hapa, nasikia inaibiwa. Wanaoiba wanabeba tu mashida tu. Unaiba nyumba ya Allah, wa ana masajida lillah, unamuibia Mungu. Lakini wao hawajui, lakini wanabeba shida, ila itakoma kwa sababu tayari mimi nitakuja kuanza pamoja na grupu yangu, tutakuja kuanza ujenzi wa madarasa hapo, kwa sababu already niko na mapeni kidogo ya kuanza. Sisemi ati itakuwa ati ni vitu ati nasubiri. Already niko na mapeni kidogo ya kuanza, sio ya kumaliza, kuanza. Lakini unajua tukianza, Allah atajalia tutafanya nini? Tutamaliza. Tukishaanza tu, niko na mapeni ya foundation ya kuanza foundation. Nikirudi baada ya sikukuu tutanunua chuma, tutanunua mawe ya foundation, tutanunua mchanga, tuanze foundation. Tukianza Waislamu watatusaidia wengine, tusemeni insha Allah. So watoto watapata mahala nadhifu ya kusomea. Watatoka pale kwa mabati, tutawaleta pande hii insha Allah. So mimi nikirudi next loud, narudi pamoja na mwenzangu Hussein Mweja, tukija kuanza ujenzi wa madarasa. Na kama nilivyosema, sisi hatushindani, na kama ni kushindana, tunashindana kwa heri tu, sio yani ile mashindano ya ati oh, msikiti fulani ni bora kuliko msikiti fulani. Hapana, hatuboreshi hiyo design. Sisi twashindana kuboresha hadhi ya Uislamu, sio kushindana pengine kudhalilisha msikiti fulani ama kudhalilisha grupu fulani. Hapana, yetu ni kama watoto wetu wasomee mahala smart. Hiyo ni neema, hiyo ni neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuombe Allah azidi kutupatia afya. Kama mimi nimekuwa mgonjwa na ndio imekuwa mtihani wangu sana kuwa kuja pande hii kwa hivi karibuni, lakini nitaenda ma check up, medical check up, na inshallah wanaofuatilia kwa mtandao pia nahitaji support zenyu, kwa sababu nataka kufanya check up kubwa kubwa kwa hotel, kwa hospitali kubwa kubwa ambazo zitanigharimu, Lakini insha Allah afya ni bora kuliko gharama ya aina yoyote. Na Waislamu, kama nilivyosema, naomba pia tutashirikiana kuendeleza ujenzi tutakapoanza. Alhamdulillah, kama ninavyosema ninaporipoti ni kwamba niko na pesa za kuanza ujenzi, niko na pesa ya chuma ya kuanza msingi, niko na pesa ya mawe ya msingi na mchanga na kokoto za msingi za kuanza msingi. Yengine yatajileta tu. Sisi tunajua Allah ndiye ambaye anapanga kila kitu. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila nampatia ustadhi pengine ako na kauli ya kusema siku ya leo ambayo ni siku ya Eid.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabla sijaendelea, tuwe sana kwenye dua na tumuombee Mzee Yusuf dua sana. Tumuombee dua sana ili yale ambayo kwamba amekusudia watufanyie awe atakuwa na afya ili ayatekeleze. Na hakuna chochote ambacho kwamba kitamsaidia, hakuna pesa ambayo itamsaidia huyu isipokuwa ambayo itamsaidia huyu Yusuf ni dua zetu. Kila ambaye kwamba anajua kwamba Yusuf ndiye ambaye kwamba yuko hapa na ndiye anakuja kila siku anakuja kutuangalia sisi ambao kwamba tuko hapa, basi ni sisi ndio ambao ni tuwe mstari wa mbele. Kila ambapo kwamba tutakuwa tunaomba dua tumweke ndani, tuwe tunamwombea dua, kwa maana dua ndio msingi wa Muislamu ambao inua mahali, na iwe wale ambao kwamba wako ndani wawe Mwenyezi Mungu anawabariki kutokana na hizo dua na kuwaondolea zile shida ambao wako nazo. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa afa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo inshallah sisi tutaendeleza nyumba ya Allah, na ingekuwa ni nyumba yangu ningekuwa naishi hapa. Mimi siishi hapa. Nawaambia kila wakati msikiti ninayoswalia hata wajui kama kuna mahala nimejenga msikiti. So ataka, yani fitna hazikosi kila kona na maneno hayakosi. Unajua kuna watu walidhani kwamba hii ni duka, walidhani watakaa wakulie hapa, lakini sisi hatukuwa na huo wakati wa kufanya nyumba ya Allah kama kanisa vile wanafanya kama ni nyumba ya biashara. Sisi tulitaka nyumba ya Allah ikamilike, watu waswalie hapa, na wanaosali wengi ni watu wa kuingia katika dini. Sasa nashangaa utafanya biashara gani na wao? Na wengi wa kijiji, wengi twajijua ni watu wa vibarua. So tutafanya biashara gani? Insha Allah wanaoshindana watashindwa tu. Bora nia zetu ni kufanya kheri, bora nia zetu ni nyumba ya Allah iendelee na watu wafanye ibada. So ustadh, wale watoto wanakuja madrasa, hao ndio wanafundisha. Wale ambao wanakuja kusali, tunaswalisha hao. Uzuri ni kwamba huu msikiti ulikamilika ukiwa na jama ya kusali, sio kama misikiti ingine inajengwa na huko ambayo hata hakuna mtu wa kusali, inaswaliwa na mtu mmoja, mara hata inafungwa, ingine imewekwa mabuzi. Kwa hivyo tushukuru Allah, msikiti yetu ni msikiti ambao tayari uko na watu wa kusali, na vile fitina hazikosi, zinakujaga kwa muda mchache, mwisho zinashindwa, haki inasimama, kama alivyosema Allah, wakujaa alhaq wazahaka albatil ina albatila kana zahuka. Hiyo ni kauli ya Allah. Ukweli umefika, uongo umepotea, mwishowe uongo huwa ni wenye kutoweka. Ni juhudi nyingi sana zimefanywa, zimejaribiwa mpaka huu msikiti usiwepo hapa, Lakini kwa uwezo wa Allah msikiti upo sasa, madarasa tutaujengea na mwisho utakuwa hata na wakfu, Mungu akijalia insha Allah. So sisi tusichoke kufanya ibada ya Allah. Lenyu nyinyi kama maamuma ni swala tu, hatutaki lingine. Fanyeni ibada ya Allah, hiyo inatosha basi, yengine tumwachie Allah. So mimi sina mengi, naomba dua zenyu tuzidi kupata nguvu, tuweze kuzidi kutangaza dini ya Allah. Pia Mwenyezi Mungu awabariki wale ambao wametufanyia nini jambo kama hili la nyama, wakatupatia snack kama hiyo. Utatoa wapi Muislamu anakupatia shilingi 200 hivyo na hujafanya kazi yoyote kwake? Kila mmoja anasema, kila mmoja kwa msikiti patia 200 bili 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 bili. Alhamdulillah, hiyo ni neema, na usio wengi wanafanya hivyo. Nyama ng'ombe mzima, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ambariki na amlinde na balaa. Kwa hivyo mimi nitakapoondoka hapa, niko na safari kidogo, nitapitia hospitali alafu tutasafiri mpaka Nyeri inshallah. Wa afwa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tia dua ustadhi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma jamilna bil afiyati wa salama wa aqiqna bit taqwa wal istiqama wa aidina min mujibati nadama fil hali wal mali wal maali tatarasna billahi min mi'ati alf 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 la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tabutana la ilaha illa walina wal akhirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.